Bwana Has Billion ni moja ya stori ngumu mbaya kwa upande wake, lakini pia nzuri kwa namna moja ama nyingine ukifikiria, ni Harmonize kutengwa na uso wa dunia. Moja stori ambayo Kajala imemuumiza na amefanya pia watu wengine pia kuweza kuangua vilio ni mara baada ya yeye kuweza kuandika na kutoa sababu za msingi ambazo zinamfanya ampende Harmonize, mbali na vile ambavyo vinaongelewa zaidi duniani kote. Kajala anakwambia kwa sababu ametengwa na dunia nzima, basi hii inanifanya mimi nimpende zaidi. Kwa sababu ametengwa na dunia nzima, basi hii inanifanya mimi nimpende zaidi. Wakati watu mbalimbali wakiwa wanazungumzia mahusiano kati ya hawa wawili kwa namna tofauti na vile ambavyo huenda wao wanafikiria, kuna wale ambao wanasema Harmonize this time around, kama alivyoimba kwamba maybe amechelewa mjini, wanamuona Kajala kama bibi tayari, yaani jua tayari limeshaanza kuondoka. Lakini pia kuna baadhi ya wale ambao wanaona Harmonize kama vile labda amewekewa dawa, na ndio maana pia ukisoma kwenye sehemu nyingi ambazo zimekuwa zikiposti picha zao, video zao, utaona kuna baadhi ya watu ambao wanalaumu na kumwona Harmonize kama amepotea. Kuna wao ambao wanakwambia hakika nimeamini mjini uchawi upo. Lakini vile vile kuna baadhi ya watu ambao kama unavyofahamu, palipo na mengi basi kuna wengi, ama vice versa, palipo na wengi kuna mengi zaidi. Na huu ukiwa ndo msemo ambao inabidi ukae zaidi hivyo. Unaambiwa kuna baadhi ya watu ambao pia wanasimama na kumpongeza Harmonize kwa kulipambania penzi na faina alikuwa nalo, wakati wengine wakimtukana. Kuna wale ambao walisimama upande wake wakasema mapenzi ya kweli muda mwingine hatuhitaji kuangalia sana masuala ya umri. When someone love, pale mtu ambapo anakuwa amezama kwenye ulimwengu wa mapenzi, basi hakuna haja ya kuangalia masuala ya umri. Harmonize aliimba akasema umri ni namba. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho anakiangalia ni upendo wa kweli ndani yake. Na miongoni mwa vitu pia ambavyo watu wengi wamekuwa wakivizungumza ni hivyo. Mara baada ya Kajala kuweza kuandika hivyo alivyoviandika, alijitokeza pia Konde Boy akamshukuru, akamweleza ya kwamba ni kwa namna gani ambavyo pia yeye anapendezwa na uwepo wa Kajala. I'm proud of you mama. I feel so proud having you. I feel like the whole world is mine kwa sababu nina wewe. Tunaweza kuweka maneno yetu. Hii ni mkaria nyongo. Na mengine ambayo amekuwa akitumika sana of course kuelezea namna ambavyo mtu anakuwa ana appreciate yule ambaye anakuwa ni mtu wake wa karibu, mpenzi, the lover. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yamekuwa, lakini kwa upande wa Kajala, she don't care, hata mseme nini, ameshaamua kumpenda Konde Boy na ndo mtu ambaye yuko naye up to the time. Na itaendelea kuwasogezea update nyingi iwezekanavyo kadri nitakavyokuwa nimezipokea. Endelea kuwasemea Has Billion pia kwa ajili ya kuzipokea hizo update ambazo na mimi nitakuwa nazisogeza kwa ajili yenu. Tuungane pamoja kwenye hii exclusive.
Hey, hey, hey. Maisha magumu ndo yalochochea. Hey, hey, hey. Na kukumbukana na kulilia. Hey, hey, hey. Ni kweli ngependa we kunirudia. Dingi so vizuri vo tazama vesi nacheza. Unaleta kiu ya fedha na ulita tudekeza. Why? Eh baba, Domokaya Fellow from the Click Commander Vaku. Unaangalia HBTV.
Bana Domokaya, sasa hivi mtu akikwambia bana Domokaya, wewe ni msanii brother nini kitambo sana, usainiwe katika lebo yoyote hapa Tanzania, wewe uko tayari?
Na inategemea na mkataba wenyewe ulivyo. Kupata management au label, kusign record deal mwanangu, hicho ni kitu kikubwa kwa artist yoyote. Mimi najisimamia mwenyewe kazi zangu, unavyoona yote hii ninavyopiga misele, naenda interviews na nini na nini zote. Sina mtu ambaye ananiambia amka nenda pale, yani, ila tu nina marafiki ambao wanaweza kunishika mkono kuniambia tutasaidia hapa, tutasaidia pale, wewe kaza. Mimi nakaza kama artist, naendelea kufanya vitu ratiba zingine.
Sehemu ninazokwama napataga tu support kwa watu wangu wawili watatu, washikaji. Sina management. Kwa hiyo kwanza ukipata management maana yake unafanya kazi kwa mazingira ya uhuru sana. Huna haja ya kufikiria vitu ambavyo unaweza kuvifikiria sasa, kama mimi ninavyovifikiria sasa hivi, nifanye hapa nikahiki nikafanya hiki nikafanya hiki mwenyewe. Lakini kuna vingine ambavyo ni management ingewashaniandalia ratiba nikawa naijua, afu ingekuwa nazitafuna tu rahisi. Kuna vitu vingi ambao party ikicheza management ni rahisi wewe kufikia malengo yako kuliko ukiwa kama mwenyewe hivi unapambana. Kwa hiyo hamna mtu anakataa deal as long as kwamba deal imenyooka. Ingiwa labda deal sasa ieleweki, sasa hiyo ni tatizo, lakini deal ina masharti yake, unasoma mkataba unamenyooka vizuri, hakuna longolongo, like I get this much, you get that much, tutatia hapa hela, tutafanya hiki, kinaeleweka, hakuna shida, watu wanafanya kazi kwa sababu we born to do this. Yeah.
Siku hizi muziki wetu bwana umekuwa na figisu figisu nyingi. Ukikuona umebezi sehemu fulani, media fulani ipigi ngoma zako. Ukiona upo sehemu fulani wapigi ngoma zako. We vipi, umejipangaje kukabili? Kwa sababu siku hizi ukionekana tuko sehemu fulani, yani utimtimu umekuwa mwingi sana.
Mi kwanza sina timu, na wale ambao watafanya hujuma au wataka kuzuia spidi ya Digala kwa namna moja au nyingine watapambana na Mungu wangu. Mimi si mshtaki mtu wala nini, wala sigombani na mtu, sijawahi kumtukana. As long labda kwa sababu hatushikani, hatuingiani maungoni, sio eh. Kwa hiyo na hivyo vitu vipo, hata challenge hizo mimi nimekutana nazo sana. Hata hii wimbo nilivyoachia bado kuna challenge nimekutana nayo. Mwingine unaona kama unasema au jamaa labda tunajuana, tulikoseana sehemu nini? Mbona kama anafinya kabisa mpaka mtu unajua kabisa anafinya. Unamwambia sema, unamwambia basi hata kama sio mwanao, kwani kwenye kufanya kazi lazima mtu uwe mwanao? Wewe mwanangu mimi hapa. Wewe si mdogo sana kwangu. Lakini simuona tunaongea, tunafanya kazi hapa. Kwa hiyo kufanya kazi kwenye kusupport mtu wa imati mpaka eti awe mwanao. Sasa hiyo ni nini? Utakopo sasa kama mwanao hajui, alafu yule sio mwanao ndo anajua, unampa mashavu mwanao. Sasa tayari unaharibu wewe mtu wa hivyo, wewe ufai atakuwa kwenye industry. Wape support wana, wape mashavu wana. Usianze kuangalia eti sijui ni aje ni aje, hiyo sio sawa. Sababu hata wewe kabla hujakuwepo hapo, kuna wengine walikuwepo hapo na walishirikiana na watu pengine. Kwa hiyo wewe usione ukavimba kichwa labda umepata tu leo wewe nafasi hiyo ukanyanyasa wengine.
Kukuta naye kesho ume.
Fua huko mtaani huko tutashindwa kukununulia hata soda kwa sababu tu tunakujua wewe una roho mbaya. Sasa ndio nini? Usitegemee utakaa hapo milele, sio sehemu yako wewe. Kwani wewe umejenga wewe hapo hiyo nyumba au nini au ni ofisi zako, sio umeajiriwa? Basi fungua nafsi. Kijana, wengine ni vijana kabisa wadogo, lakini wanakunja roho sana. Fungueni nafsi, supportini muziki mizuri, msing'ang'anie upande wala nini, pigeni tu ngoma kali. Mimi nashukuru watu wanaosupport kazi zetu. Kuna media house kubwa zinasupport kazi zetu bila kuangalia tu huyu sijui ni legend huyu ni nini. Wengi. Lakini bado kunaye wengi ambao wana viroho vyao, wana chuki zao binafsi tu na watu. Kwa hiyo watajua wenyewe, kwa sababu maisha yenyewe mafupi. Hata ukisema unanichukia mimi hapa au unataka kuniua hapa, wakati mimi nitakufa tu mwenyewe. Yaani wewe unahangaisha tu nafsi yako. Unatakiwa tu uwe na amani, fungue nafsi, fungulia maniga roho, piga mangoma kama ni makali kama hilo Super Love, piga ngoma. Maniga interview, wape maniga interview, wape watu nafasi zao, kwa sababu anachokifanya mtu wewe huwezi kufanya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.